Mabwana wenye mumeoa, wenye mko na wanawake, wenye mko na mabibi, wenye mko na wake, mabwana, hili nataka mlichukulie muhimu sana, msilichukulie ati hivi hivi, kwa manake sisi hatukatai kwenda kanisani na hatukatai kuabudu. Ni vizuri sana mabibi wetu wakienda kanisani, wakienda kuabudu, ni vizuri pia wakitoa sadaka, wakifanya chochote. Lakini jamani, siku hizi makanisa yamekuwa ni tofauti, sio kama vile tunajua tangu mwanzo. Nataka niwapatie story fupi ya kitambo ya Elisha. Kuna mtu alikuwa anaitwa Elisha. Huyu mtu alikuwa ni nabii wa Mungu, alikuwa nabii ya Mungu, alikuwa na mjakazi wake alikuwa anaitwa Gehazi. Sasa alikuwa anaitwa Gehazi mjakazi wake. Sasa mnakumbuka ule bwana alikuwa mkuu wa majeshi, yule anaitwa nani? Naamani ama anaitwa nani? Alikuwa mkuu wa majeshi. Alienda kwa huyu Elisha, akaenda kule, akaambiwa aende akafanya nini? Akaoge kwa mto ndio aweze kupona ule ugonjwa alikuwa nao. Na ni ukweli, alipoenda akapona, alipoenda kuoga alipona mara hiyo hiyo. Sasa akajiandaa amletee zawadi huyu mtumishi wa Mungu, ni kama kuja kutoa hiyo sacrifice. Lakini alipokuja na vitu vya dhahabu na nini, alifanya nini? Huyu jamaa, huyu mtumishi wa Mungu alikataa hiyo, akamwambia hapana. Hakuchukua, akamwambia hakuchukua. Hakuchukua huyu mtumishi wa Mungu. Kumaanisha nini? Ukiombea mtu na apone, hafai kukupatia chochote. Hakuchukua. Na ule mkuu wa majeshi aliporudi na hizo vitu, huyu mtumishi wake Gehazi akakaa pale, akafikiria, akaumwa, akaumwa, akaona wacha ni ikabidi achukue, amkimbize, aende akamwambie ametumwa, nimetumwa na mtumishi wa Mungu, munipe nusu ya hizi vitu mlikuwa mmekuja nazo. Kwa nini? Sababu ya tamaa. Alikaa akaona sasa hizi vitu zote zitarudi, mbona kama hataki mimi nitaenda kuzitisha. Akafuata, manake alikuwa mzee, yule Elisha alikuwa mzee pale, alikuwa mzee. Elisha alikuwa mzee. Sasa lakini baadaye alishuku, alijua manake nabii alijua huyu jamaa amefuata wale jamaa, manake baadaye alimuona vitu. Basi hicho ndio kilimfanya Gehazi hakupata upako ule ulikuwa wa Elisha. Hakupata upako wenye ulikuwa wa Elisha kwa sababu ya tamaa zake. Alikimbiza wale watu akawaambia, mchungaji amenituma, mtu wa Mungu amenituma, mnipatie nusu ya chenye mlikuwa mmekuja kumtolea sacrifice. Hii inatufundisha nini? Ukimwombea mtu pastor, hafai kutoa chochote akupe. Hiyo kama umemwombea kutoka kwa Mwenyezi Mungu juu mbinguni, kama ni Mwenyezi Mungu ameshukisha nguvu zake juu kutoka juu mbinguni, anazishukisha bure kwa huyo mtu na anapona bure yule mtu. Kwa hivyo hafai kutoa kitu. Tumepewa mfano hapo. Haya, tuone venye Gehazi alifanya. Gehazi alipochukua zile vitu alifanyika nini? Alikosa kupata ule upako ulikuwa na Elisha. Alikosa kupaka huo upako. Hata Elisha mwenyewe alikufa na upako wake. Alikufa na upako wake vipi? Alikufa na upako wake hivi. Wakati alienda kuzikwa, alafu siku zikaenda, mvua ikanyesha, mahali alikuwa amezikwa kukawa kuna mifupa yake imetokeza tokezea nje. Kukatokezea vita mahali, watu wakiwa wamebeba mtu wao amekufa, wakaona wanafuatwa nyuma ni wale maadui zao. Ikabidi wamrushe ule mtu wao alikuwa amembeba amekufa. Walipomrusha ule mtu alibingirika mpaka kwenda kule chini, akaenda kuguza mfupa wa Elisha. Alipoguza ule mfupa wa Elisha alifufuka. Na kuangalia kuona maadui yako wanakuja, akaanza kukimbiza wale rafiki ndugu zake walikuwa naye waende zote. Ndugu zake nao walikuwa wamembeba kumwangalia, wanamuona nyuma anakuja, wakaongeza mbio. Inamaanishaje? Inamaanisha Gehazi hakuweza kupaka upako, hakuweza kupata upako wa Elisha sababu alichukua ile sacrifice ilikuwa imeletewa Elisha na Elisha akaikataa. Kwa hivyo wewe mchungaji ukichukua hizo vitu nalitoa sababu unaombea watu wanapona, basi ule upako utaukosa. Na kama wanapona, sijui upako kama ni wa Mwenyezi Mungu ama kama ni wa wapi. Hivi nasema nini? Nasema kwa sababu gani? Kwa sababu Elisha alipokufa, ile mifupa yake iliweza kufufua mtu alikuwa amekufa baada ya kurushwa na wale walikuwa wamembeba. Kumaanisha alikufa na upako wake. Gehazi aliukosa sababu ya tamaa zake. Hivi nasema hivi, mabibi zetu tusipowachunga wanaume hawa mabibi zetu, hii makanisa itawamaliza. Nawaambieni ukweli, hata watabeba vitu wakipeleka kanisani, wewe utakuja shtukia hata ile meza hapo kwa nyumba yako imebebwa imepeleka kanisani. Tuwekee mipaka hawa mabibi, ni waende kanisa penye naendangwa. Kanisa ni kuanzia saa 4 ama kuanzia saa 2 ama kuanzia saa 3 ama kuanzia wakienda ikifika saa 7 wametoka wamerudi nyumbani, wapate shughuli za nyumbani. Bibi anakaa ni kama ameolewa ni kanisa. Siongei vibaya kuhusu kanisa, najua ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini chenye naongelea mabwana wenzangu, nadhani mtakiangalia mtakiona. Bibi saa zote kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kanisani. Sasa wewe kazi yako utafanya nini?
Hawa mabibi watafanya nini? Michango ya kanisa ndio utapata ng'ombe imeuzwa, ng'ombe imeuzwa, pesa imepelekwa kanisani. Ng'ombe imeuzwa, pesa imepelekwa kanisani. Hivi ni vipi sacrifice ya wakati wa Elisha na Gehazi na wakati wa sahii, kwani ilibadilika mambo na sacrifice? Wachungaji, mtuambie kitu kama hiyo. Kwa hivyo mabwana, tuwekeni bibi zetu mipaka ya kwenda kanisani. Masaa ya kanisa waende na warudi, masaa inafaa wakuje waendeleze na shughuli zetu za huku kwa boma. Tusipofanya hivyo, mwisho mwisho bibi ataenda kanisani na aende kabisa, utakosa bibi sababu ya kulegeza misimamo. Tulisema tusilegeze misimamo kama vile alifanya Adamu, akamlegezea hivi msimamo, na kumlegezea hivi msimamo, basi ndio tukaingia kwa hii mashaka yote. Usilegezee bibi yako msimamo wa kwenda kanisani. Kaa ngangari mwanaume.